Tunasoma kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Maana kila ombaye hupokea, atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Mtakatifu wa mtakatifu, Bwana, niko mbele zako katika jina la Yesu. Bwana, mbele ya yote nakwenda kukabidhi wagonjwa wote vitanga mikononi mwako, na kwenda kukabidhi vitanga mikononi mwako. Bwana, kuna wengine wako manyumbani kwao, wengine wako katika vyumba maombi na wengine wako hospitalini. Bwana, nakwenda kusema Bwana akwenda kupokea uponyaji. Yesu akwenda kupokea uponyaji. Maana waliokimbilia katika vyumba maombi wanakuamini wewe Yesu mpaka wakakimbilia katika vyumba maombi. Na wengine walikimbilia hospitalini hivyo hivyo, Bwana ukwende kuwaponyesha. Bwana, na wengine wako katika vyumba vyao, maana walishindwa kutoka pale katika vyumba vyao na kwenda sehemu zingine. Bwana anakwenda kusema kwenda kupokea uponyaji. Bwana anakwenda kupokea uponyaji Yesu katika jina la Yesu.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Kama dawa kama kawaida ndani ya Sadi TV online ni yule yule mwenye sauti ya kutongoza BN DJ. E bana, nyuma ya kamera yupo director M kama M. Mimi napendaga kumuita 777. Ukimuita hivyo utakuwa ukosei. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuingia kwenye chaneli yetu, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Pia kushare kazi zetu ili waweze kupata manyama yetu. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha zaidi. Leo bana, nipo na kijana ambaye anazungumzika mtaani sana kwa wadau ambao wanazungumzia kuhusiana na huu dogo. Sasa leo nimeona kwanza leo niweze kumfata ili kuweza kujua hichi kipaji chake ambacho amekuja nacho kweli, je, ni cha ukweli haiza watu wanadanganya, ni porojo zao tu. Sasa leo nataka niweze kupata uhakika kufuatana na kile ambacho nimekuja kukiona mimi mwenyewe. Ngoja tuweze kumsogezea mic ili kuweza kupiga naye story, lakini ikiwa kwamba kweli hichi kipaji ni kinaletwa na Mwenyezi Mungu, basi Mungu aweze kumsaidia ili aweze kuendelea na kipaji kama hichi. Maana sio kila mtoto ambaye anakujaga na anakuwa na muonekano kama huu ambao amekuja nao wa tofauti. Maana haiwezekani mtoto atoe maandiko ambayo yapo kwenye Biblia na kuyafafanua vilivyo. Kwa hiyo basi ngoja tuweze kuongea naye ili kujua kweli anachokifanya kinakuwa kinaenda kama inavyotakiwa. Dogo, mambo vipi?
Fresh.
Upo sawa? Unaendeleaje na hali?
Niko fresh tu.
Familia haijambo?
Haijambo.
Maana naona leo umeboeka, kuna shida gani labda?
Hamna shida.
Hakuna shida yoyote.
Ndio.
Sawa. Majuzi kati hapa nilikuona mtaani ukiwa unawahubiria watu. Hivi unaona kwamba ile kazi ni nzuri kwako?
Ile kazi ni nzuri kwangu sana tu.
Sawa. Hivi kwa kazi nyingine ambayo unaweza ukaifanya labda tofauti na hiyo, unaweza kazi gani?
Mimi naweza kazi ya kwanza ni hiyo kazi ya kwenda natangaza injili hadharani. Kazi nyingine
Labda kazi nyingine sawa. Hiyo kazi ambayo unaifanya ya kufanya kazi ya Biblia, aidha kutangaza neno la Mungu, wewe ulianza kulisoma kwanza, aidha uliona tu kwamba ni kitu ambacho kipo ndani yako ndio ukaanza kukifanya?
nilianza kwanza kuisoma.
Ulikisomea wapi?
Mimi kakaangu ndo alikuwa ananifunza jinsi gani naweza nikatumia Biblia, naweza nikahubiria watu, na mimi ndo nikamuelewa, na mimi ndo nikaona hiyo kazi ni nzuri kwangu na inapendeza, na mimi ndo nikaona acha nianze kufanya kazi hiyo.
Sawa sawa. Kiufupi ni kwamba kaka yako ndo amekufundisha hadi kufikia hapo. Kwamba bana kaka yake ndo ana uzoefu wa kumfundisha. Ikiwa kwamba kaka yake ndo anamfundisha, lakini ngoja tuweze kumuuliza, je, hii Biblia kweli inakaa katika kichwa chake? Maana inawezekana labda ana mambo mengi akawa ajui maandiko ambayo yapo kwenye Biblia, lakini kwa jinsi anavyoonekana kwa kweli anaonyesha kwamba hata Biblia yenyewe anaifahamu. Basi hivi kwenye Biblia unaweza ukanitajia andiko yote ambayo unaifahamu?
Ndio naweza nikataja
Kama andiko gani ambayo unaikumbuka kwenye Biblia?
andiko ya Isaya sura ya 6 mstari wa 9 na andiko la Mathayo sura ya 7 na mstari wa 7.
Ya Sasa nikisema kwamba nifunge Biblia, hayo maandiko ambayo unayafahamu wewe unaweza ukayasoma na kuyafafanua yote vizuri?
Ndiyo naweza.
Unaweza. Basi bana, huyu mtoto ana kipaji ambacho watoto wengine hawana, na anajitolea kwa kwenda anatoa injili kwa kuhamasisha kwa wale ambao wanabadilika, wanamsikia na kubadilika, na kwa wale ambao wana vichwa vigumu kama vya kwangu. Kwa hiyo hata na mimi nikiwa kwamba ni wakubadilika nitabadilika, nikiwa kwamba sio wakubadilika basi napita hivyo. Basi ngoja tuweze kufunga Biblia ili tuweze kujua, je, atakachokisoma kweli kitaendana na yeye, aidha kinaendana kwenye Biblia. Kwa hiyo ngoja tuweze kufunga ili kujua atakachokifanya kweli. Sinaona nimefunga Biblia ili niweze kumuuliza kitu ambacho kipo kwenye Biblia. Ndiyo, mimi sio mzoefu sana wa Biblia, lakini kwa hichi anachokionyesha huyu dogo hata mimi mwenyewe nimekisapoti, na ndio maana nipo hapa kwa siku ya leo ili kuonyesha kile kipaji chake ambacho yuko nacho tuweze kukifikisha sehemu husika. Na wale ambao wanatuangalia, basi kwa vipaji kama hivi tusiviachie viweze kwenda hivyo hivyo. Ikiwa kwamba una njia nyingine ya kumsaidia huyu dogo, basi pambana ili uweze kumsomesha, labda aweze kuwa na ujuzi mwingi wa kusoma Biblia pia na kuwafundisha watu ili waweze kubadilika. Maana sasa hivi kupata mtoto mdogo ambaye yupo kama huyu alafu anaisoma Biblia na kuifafanua, kwa kweli ni jambo ambalo sijawahi kuliona kwa hapa Kigoma kwetu. Kwa hiyo ngoja niweze kumuuliza kufuatana na hichi. Sasa sawa dogo, nimekusikia na nimekuelewa. Sasa tumefunga Biblia. Hivi umesema kwamba andiko gani ambalo unalikumbuka na ukalisoma lote?
Mathayo sura 7 na mstari wa 7 na Isaya sura 6 mstari wa 9.
Ndo andiko ambazo utazisoma hizo. Sawa, hivi una uwezekano wa kumwombea mtu?
Ndiyo.
Unaweza kuomba kabisa? Unaweza kuomba kabisa?
Ndiyo.
Sawa, basi tuachane kwanza na hayo. Uweze kutusomea sasa andiko. Ulisema kwamba Mathayo sura ya 9 ya 7 mstari wa 7. Basi uweze kusoma hiyo andiko na kuifafanua yote vizuri.
Aya, tunasoma kitabu cha Mathayo sura 7 mstari wa 7 inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Maana kila ombaye hupokea, atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Andiko lingine.
Andiko la Isaya sura ya 6 mstari wa 9 inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto wa kiume, na uwezo wa falme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa kwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Kwa hiyo hivyo imeisha.
Ndio.
Sawa. Aisee, kwa kweli ni kitu ambacho sijawahi kukiona. Basi ngoja tuweze kumwambia ili aweze kuombea watu ambao wana matatizo, labda ambao wapo mahospitali, ambao washatoka, washatuacha kiufupi, na nchi ambazo zinaendelea kwa vita. Basi ngoja tuweze kumsogezea mic ili aweze kutuombea. Shika mic, shika mic.
Tunakwenda kuomba. Mtakatifu wa mtakatifu, Bwana, niko mbele zako katika jina la Yesu. Bwana, mbele ya yote nakwenda kukabidhi wagonjwa wote vitanga mikononi mwako, nakwenda kukabidhi vitanga mikononi mwako. Bwana, kuna wengine wako manyumbani kwao, wengine wako katika vyumba maombi na wengine wako hospitalini. Bwana, nakwenda kusema Bwana akwenda kupokea uponyaji. Yesu akwenda kupokea uponyaji. Maana waliokimbilia katika vyumba maombi wanakuamini wewe Yesu mpaka wakakimbilia katika vyumba maombi. Na wengine walikimbilia hospitalini hivyo hivyo Bwana ukwende kuwaponyesha. Bwana, na wengine wako katika vyumba vyao, maana walishindwa kutoka pale katika vyumba vyao na kwenda sehemu zingine. Bwana anakwenda kusema kwenda kupokea uponyaji. Bwana anakwenda kupokea uponyaji Yesu katika jina la Yesu. Nakwenda kuachia uwepo Bwana ndani yao. Nakwenda kuachia uwepo ndani yao Bwana. Ukwende kuwagusa Yesu, ukwende kuwagusa Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wagonjwa wa aina zote Bwana, aina zote za ugonjwa Bwana ukwende kuwaponya. Yesu ukwende kuwaponya katika jina la Yesu. Bwana, tunakwenda kuombea nchi ya Kongo. Bwana anakwenda kuombea nchi ya Kongo. Bwana anakwenda kusema ukwende kuisaidia Bwana. Ukwende kuwa pamoja nao Bwana. Ukwende kuwasaidia Wale wanaoitetea ukwenda kuwapa nguvu Yesu, katika jina la Yesu. Bwana ukwenda kuipambania vita Yesu. Yesu ukwenda kuipambania vita. Kristo niko mbele zako na kwenda kuomba Bwana. Ukwenda kuipambania vita. Kama ni ushindi wakwenda kuupata. Kama ni ushindi Bwana ukwenda kuupata katika jina la Yesu. Ukwenda kuwa pamoja nao, ukwenda kuwa pamoja nao, na naamini Bwana maombi yangu yatakwenda kupasua anga na itafika mpaka katika kiti chako cha enzi katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Sawa sawa, nimefurahi sana maana umejitoa hadi kuombea watu. Hivi unaingia kanisa gani labda?
Mimi nashiriki katika kanisa la Kadafi.
Aya, na pale kanisani huwa unaimba kwaya au?
Hapana, siimbi kwa sababu mimi ni mwanafunzi na naenda shuleni mchana kutoka hadi saa 11, naweza nikachelewa sasa kwenda katika kwaya.
Ah, basi sawa. Anasema kwamba yeye ni mwanafunzi na kuna ule muda ambao wenzake wanaingia kwenye kwaya, basi anakuwa yupo shuleni. Kwa kiufupi ambacho naweza nikakisema basi, ikiwa kwanza utaiangalia hii video ndugu zangu, kwa yule ambaye hataguswa basi afanye jitihada ya kumsaidia huyu dogo, aidha kwa yoyote ule ambaye ana kipaji basi ambacho unakijua wewe, basi tuweze kuwasaidia ili waweze kuinuka, ili maana kwa mtoto kama huyu kumfundisha mtu mwingine inakuwa inasaidia sana, kwa sababu vijana wengi tunaharibika kwa pombe, sigara, lakini kwa huyu hapa amejitoa ili kuanza kutoa neno kufatana na Biblia. Japo mimi hata mimi mwenyewe Biblia siijui, lakini huyo dogo ametisha sana. Basi ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuingia kwenye chaneli yetu, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare kazi zetu ili waweze kupata maonyama yetu. Utakuwa umetisha zaidi. Nyuma ya kamera yupo Director M kama M, mimi napendaga kumuita 777. Ni yule yule mwenye sauti ya kutongoza Bin DJ. Chao, tukutane kwenye kipindi kingine.
Sadi TV, in God we trust.